Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza mwaka. Lazima tumalize mwaka kwa vitu kusafishwa. Safishwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yangu ya kutembea na Mungu na kumtafuta Mungu usiku na mchana, ikiwa kuna prayer point ambayo huwaga namuomba sana Mungu, ni kwamba Mungu nisaidie nisikose fursa yoyote mbele ya uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii statement ni very simple but very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu naomba unisaidie nisikose fursa. Siku zote fursa hutengenezwa na nafasi. Siku zote fursa hutengenezwa na nafasi. In the church, kanisani, mnaweza mkawa mmekaa wawili hivi na mmoja akapata fursa na mwingine akakosa fursa. Kwa hiyo namna unavyojiweka katika nyumba ya Mungu matter a lot. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ni yako ninachosema. Mole, wewe ndio ulinitumia message ya maokoto eh? Hem, tupe shuhuda yako ya maokoto. Jumatano niliombea juu ya nini? Mane. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini? Kwa neema ya Mungu niligusa mikono ya watu wote ya kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sikugusa mkono wako, basi nilikuwa nagusa hapa kwenye bega la mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja watupe testimony, alafu ndo nitakapoanza kufundisha. But I want to tell you, ikiwa kuna kitu ambacho you have to pray, ikiwa kuna kitu ambacho lazima uombe Mungu unapoenda kwenye uwepo wake, Mungu nisikose fursa. Fursa inatengenezwa na nafasi. Mungu anapokupa nafasi ya kumwabudu, maana yake amekupa nafasi pia ya kupata fursa zote ambazo zipo katika tendo la abudu, ibada. Tupe testimony yako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa ibada ya Jumatano ya juu ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu, na mwishoni mchungaji aliombea kuhusu upako wa kupata pesa. Namshukuru Mungu kwa siku ya jana, kuanzia siku ya asubuhi nilipata pesa nyingi sana, lakini pia baada ya masaa matatu nikapata tena pesa nyingi, ikabidi nianze kushangaa, nikamtumia message mtumishi, nashukuru kwa yale mambo ya juzi ya Jumatano ya upako wa pesa, nilipata pesa nyingi. Lakini pia sio kwa jana ambao nimetumia message, pia hata asubuhi, yani leo asubuhi, nimepata maokoto yameingia tena.
Mama anasema mgawane mzigo.
Sasa mtu badala ya kutuma kiasi cha kawaida akadabu mara mbili, na yeye mwenyewe hajui kama kadabu mara mbili. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya mambo ya juzi.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasema I speak money, I speak. Nilipokuwa nasema I speak, I speak, I speak. Nilipokuwa nasema I speak money, maana yake naposema I speak money, natamka fedha. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna angels, kuna malaika ambao wanaangalia hilo neno. Get me well, wanaangalia nini? Lakini wanapoliangalia hilo neno wanaenda kwenye channels, wanaenda kwenye mifumo ambayo ni ya kazi, mifumo ya biashara au mifumo ambayo lazima itapitisha kwa muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wote tuko kanisani, kwa nini huyu apate mwingine asipate? Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, uambie moyo wako usipoteze fursa yoyote. Sometimes nikifundisha nasema tell your neighbor. I'm telling you, unapomwambia mwambie jirani yako, mwambie jirani yako. Maana yake fikisha taarifa kwa nani? Kwa mwenzako. Kuna watu wengine naposema mwambie jirani yako, kwa sababu nimetamka, Bwana Yesu asifiwe. Nimetamka under the anointing, chini ya upako.
Kuna kuta mwingine anamwambia mwambie jirani yake, kama kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu aga amezuiliwa asipokee taarifa. Ghafla naposema mwambie jirani yako, kwenye ulimwengu wa roho taarifa zinafunguliwa. Mwingine anamwambia mwambie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Jumamosi iliyopita kwenye baada ya fagia fagia tumefanya prayers. Mwishoni nikijua naenda kumaliza, one of my daughter alikuwa amekaa upande huu, mimi nikijua naenda kumaliza, Mungu akaniambia tu nenda straight alipo. Kwa mimi nikaanza kumwangalia spiritually, nikimwangalia namna alivyojiposition, she deserved the miracle. Namna alivyokaa rohoni, anastahili nini? Muujiza. And then nilipofika, Mungu akaniambia huyu anaenda kuwa mjane, reject the spirit. Anaenda kuwa mjane, anaenda kufiwa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe. When I was praying for her here Jumamosi, mpaka alianza kutoka na damu puani. Wangapi wanakumbuka Jumamosi walikuwepo? Ukiniambia kuna hesabu gani mpaka hiyo damu ikatoka, mimi nilipoenda niligusa. Nilifanyaje? Niligusa pap. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, hakikisha unakaa katika mtindo wa Mungu kukujibu kupitia mtumishi wake aliyemsimamisha katika hayo majira. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema niaminini mimi, lakini aminini manabii zangu, aminini watumishi wangu, nanyi nitawathibitisha. You can be my friend. Unaweza kuwa rafiki wa mtumishi, lakini kama haujui namna gani ya kujiweka, you won't receive anything. Hautapokea chochote. You have to know this. Mungu ni Mungu anayeheshimu nafasi, na ni Mungu ambaye katika kila nafasi anaweka viwango. Wale nilikuwa nasafiri, niko airport. Kuna mtu mimi akinifuata, najua kabisa huyu anajua anachokitaka. Na mimi kuna mtu akinifuata, najua huyu anabahatisha. Kuna mtu akinifuata, najua huyu hajui. Nimekutajia magrupu mangapi ya watu? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu alipoweka kitu kinachoitwa upako. Upako ni uweza wa Roho wa Mungu ambao Mungu hukabidhi aliyowaamini. Upako nimesema ni uwezo wa ambao Mungu anawakabidhi alio. Sasa huu upako, listen to me very careful. Huu upako, kuna aliye na upako alafu Mungu akampa vazi. Naposema vazi namaanisha manto. Kwa hiyo huyu mwenye manto Mungu anampa authority. Anampa nini? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Anampa nini? Mamlaka. Alafu anapompa mamlaka anampa na upako. Kwa hiyo upako unasaidia utendaji kazi wa ile mamlaka alionayo. Biblia inasema nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, nikampaka nini? Mafuta. Kwa Daudi alipopakwa mafuta, maana yake ule ni upako. Sema ule ni upako. Understand me very well. Nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja nitaweka mkono kwako very sharp And you receive your miracle. Lakini hautaweza kupokea your miracle kama usipoelewa unataka nini. We can stay together from January to December. Kama usipoelewa, nothing will change in your life. Hakuna kitu kinabadilika kwenye nini? I'm telling you, hata Pastor Salibela aje hapa aogelee katika high level of anointing. If you don't know how to position yourself, uje ibada ya wanawake hapa, Minister Sia, aachilie madini juu ya kuempower women. Lakini kama you don't know how to position yourself, you won't receive anything. But today I want you to understand the problem of nowadays. Tunataka majibu, lakini hatujui namna ya kukaa na kupata hayo majibu. Kwa kuna tofauti ya mtu mwenye mamlaka na upako, na kuna tofauti ya mtu mwenye upako peke yake. Daudi alimwagiwa mafuta ya pembe. Alafu Daudi alikuja akawekwa kwenye kiti. Kiti ni ofisi. Hata sisi katika wito huu kuna tofauti ya mtumishi aliyepewa kiti na anointing, na kuna tofauti ya aliyepata impartation tu, hana kiti. Okay. Mwanangu, usimeajiri watu. Ukimfanyia mtu interview day one, si unaelewa kabisa huyu anafaa tu kuwa mfanyakazi wa kawaida, au huyu hata kama haelewi, lakini kuna siku atakujua kuwa boss.
Ndio.
Kwa Mungu anaposema aminini, ni aminini mimi, lakini aminini watumishi wangu, maana yake Mungu anamaanisha kuna kiti chenye authority, kuna kiti chenye mamlaka ambacho ameweka kwa watumishi wake. Kwa sababu hawa watumishi wake anawapa mamlaka, anakuja kuongezea kitu ambacho kinasaidia katika utendaji kazi kinachoitwa upako. Ndio maana Sauli alimwagiwa mafuta ya chupa, Daudi alimwagiwa mafuta ya pembe. Pembe ikianguka haivunjiki, chupa ikianguka inavunjika. Kazi ya mtumishi ya huyu man of God is standing on the gate. Kazi yake ni kusimama katika eneo lililo wazi kwa ajili ya watu na sio kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ulichosema kazi ya mtumishi. Kwa hiyo unaipenda kujiita mtumishi, you have to understand these things. Kazi yake ni kusimama on the gate, kusimama eneo ambalo nini? Liko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ya mtumishi ni kufanya clearing and forwarding, kutoa mizigo kwenye maisha ya watu na kuisafirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya nani? Kazi kubwa ya mtumishi ni covering. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Covering. So na hii simu yangu hii ina cover, lakini siwezi kujaribisha kuangusha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku kwenye kukukuza maombi na kasaa kangu kazuri kapya. Mike sio nilishikaje, mtu alikuja akapiga mkono pasa ikavunjika. Nikamwambia Mungu, siinue mtu aniletee saa nyingine wapi? Na siku simu yangu hivi, kioo pasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siwezi nikaifanyia trial. Lakini anaposema kazi ya mtumishi ni covering. Unaona hii cover hii? Unaona hii? Kwa hiyo inapoenda hivi, cha kwanza kinachoangukiwa ni nini? Kwa hiyo kama uko reality, chini ya mwavuli wa reality, kabla ya wewe kupata attack, kabla ya wewe kuvamiwa, Anayefuatwa kuvamiwa wa kwanza, man of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kazi ngapi? Ya kwanza, standing on the. Ya pili. Okay, ngoja nikupe mfano wa standing on the gap. Mzee Ibrahim alikaa akasimama mahali palipokuwa wazi kwa ajili ya kuomba juu ya Sodoma na Gomora. Alafu Biblia inasema alipogeuka na kuondoka. Alipogeuka na kuondoka, nini kilichotokea? Sodoma na Gomora ilifanyaje? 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 Kumbe survival, kuishi kwa Sodoma na Gomora na watu wake kulitegemea nani? Mtumishi wa. Unajua, kwa mtu nilikuwa naongea naye, sisi tunafanya biashara pia tunakutana na vitu vingi sana. Na tunaongea na mtu mmoja, yeye akaniambia, unajua yule bosi wangu yule, yani akishapata tenda kubwa tu lazima kwanza tu drive twende kwa wazee, na tukishalipwa lazima apeleke. Na wazee wanampenda kwa sababu akilipwa, akienda kwa wazee anatoa mara 5 zaidi. Listen, kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa sababu ameona wazee wamestand on Christian, wakiwa na mtu anayesimama mahali palipo wazi kwenye maisha yao, pale ambako vitu haviendi, ndio message nyingi. Pastor, hii kitu hakiendi kabisa. Pastor, the moment anapopata tena sio upenyo mkubwa, just a very little breakthrough, little breakthrough. Anapopata upenyo mdogo, anapopata upenyo mdogo, message tena kwa mchungaji zinafanyaje? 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 Mama anasema zinakwisha. That's why wengi wa Kristo wanapita kwenye breakthrough ndogo, hawaendi kwenye breakthrough kubwa, hawaendi kwenye upenyo mkubwa. Kwa nini? Uliombewa upenyo ukapata biashara. Sasa kwa kuwa umesahau tena, kumbuka Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa maarifa ya biashara uliyapata wapi? Kwenye ibada. Umepata tu upenyo kidogo wa biashara, akili yote inaweza kwenda kwa lesi. Umepata tu milioni 200, hapo hapo unataka ujenge gorofa, hapo hapo unataka uongeze biashara nyingine, hapo hapo unataka ukope tena, hapo hapo, yani una vitu chungu mzima. Mwisho wa siku TRA wanakutembelea, watu wa Tanzania Revenue Authority. Wanakuta haujafaili return yoyote. Penalty. Unarudi sasa. Unaanza kuhangaika na Tina pale na Natasha. Nini? Appointment. Lakini kumbe walikuwepo waliosimama on the gate, waliosimama kwa ajili yako, praying for you. Listen, unaweza usiende ukajidisconnect kwa anayekubeba, lakini Mungu aonaye sirini akishakuona tu tayari you are disconnected, Mungu hafanyi tena. Leo nimekuja hapa nikuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Listen, we are praying for the people. Tunataka quick results. I was asking God today. Mbona tunaombea sana watu? Tukitaka quick results, tukitaka matokeo ya haraka. Kwa nini there is no results? Connection. Connection. Sema connection. Connection. There's a certain Sunday, Jumapili moja nilikuja hapa. Na nchi nzima walikuwa wanafanya interview kwa ajili ya TRA. Wangapi wanakumbuka? And then I speak a word. Tukaomba hapa Jumapili, unakumbuka? Tukafanyaje? Tukaomba, sio? Nikasema kanisa, let us stand on the gate.
Usimame mahali kwa ajili ya wanaoenda kufanya nini? Interview. Maana yake tuliposimama hapo tukaomba, angels, Mungu akatuma malaika waliokuwa wanafanya huku, malaika akaenda, akaenda na Mungu aliwakusudia, wamefanya. Huyu mmoja hapa akapata kazi TRA. Mungu akubariki. Sasa TRA kuna maokoto, usije ukamwacha Mungu. TRA kuna nini? Asije akamwacha nini? Ngoja niweke na mimi hela kahawa hapa. Wanafunzi walimuuliza Yesu, tumeacha vyote tutapata nini? Yesu akamwambia duniani mala na mbinguni wapi? Mbinguni naenda, lakini na maisha yapo mazuri nayataka. Wewe ukisubiria ukafurahia mbinguni umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama duniani utaweza kushonea weaving, shonea. Kama utaweza kusuka afro king, suka. Kama utaweza kunyoa ukaweka bleach, weka bleach. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapomweka mtu mahali palipobomoka, anamweka kwa ajili ya watu. Anamweka kwa ajili ya watu. Na huyu anasimama mahali palipobomoka, kinachotengeneza majibu kwa hao waliosimama kwa niaba yao, mahusiano. Ngoja niwape shule leo. Kwenye maisha yako, linda sana mahusiano na Mungu na watu ambao Mungu amewatumia kukufikisha au kukupeleka unakostahili. Hakuna machino aliyewahi ku-excel. Hakuna machino aliyewahi ku-excel. Hata kama uwe unajua kuliko yule aliyekushika mkono, lakini ana maana sana. Yaani hata kama wakati unakuja Dar es Salaam ulikuja na mfuko wa shangazi kaja akakulaza store, mshukuru. Hata kama ulala store, lakini ulikuwa uko wapi? Uko Dar es Salaam. Nimefanya research yangu, most of the good people wanaovusha maisha ya watu are the one ambao mioyo yao inalia juu ya hao waliowavusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtumishi kazi yake ndio hiyo. Kitu cha pili, muhusika ambaye anaenda katika nyumba ya Mungu na kuna mtumishi, kazi yake ni nini? You have to know and you have to understand huyo man of God anayesimama. Bwana Yesu asifiwe. You have to know. Fanyaje? You have to know. Na huwezi ukajua if you don't pray, if you don't talk to God. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwanangu mmoja akaniambia, baba, bwana naweza nikakuandikia message kama gazeti, alafu kaandika tu relax, alafu umemaliza. Nikamwambia unataka nikujibu kwa magazeti? Nikajua huyu hanielewi. Nikamwambia you have to understand. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja mwingine anakuja ofisini, alafu unamwambia tu 1 2 3 and 4. Nenda, anakuambia mbona hujaniombea? Nikuombea nini? Unaweza kusema huyu sasa, kama hujaelewa hakuna ambacho unakuwa umekipokea. Kuna siku moja akanifuata, unaweza ibada hapa, nipe tano hivi. Nikamwambia tu done. Niombee basi hiyo kazi. Nikamwambia tena done. Done. Ukienda kwenye simu ukiandika neno done, kuna kidude cha kijani kinakuja afu na tick. Maana yake imefanyaje? Imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa when it comes to the anointing, inapokuja kwenye upako, kwa mtu ambaye Mungu amempa mantle, kwa mtu ambaye Mungu amempa authority, Mungu anachokifanya ni kusafirisha huo upako from one person to another person.
Kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Nisomee kitabu cha Hesabu. Hesabu 27 mstari wa 18 mpaka 23.
Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuuliza kwa hukumu ya ile Urimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye, mkutano wote pia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia my prayer today is very simple. Very simple. But I want you to understand. Nataka kufanyaje? Nataka kufanyaje? Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako. Sio? Mtu mwenye roho. Sasa wengine kwani hawana roho? Lakini hapo anamaanisha mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake. Kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Unachokiona hapa, Mungu anataka ule uweza ulioko ndani ya nani? Ndani ya Musa uende kwa nani? Kwa nani? Do you understand me? Mwambie jirani yako, Mungu anataka ule uwezo wa uende ndani ya, kwa anamwambia nenda kaweke mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaweke, nenda kaweke, nenda kaweke. Maana yake utakapoweka mkono juu yake, ile heshima ambayo Yoshua ana, lakini mimi Mungu nimeweka heshima kwako Musa, hiyo heshima itakuwa juu ya nani? Anasema kisha ukamweke mbele ya Israeli kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao, nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wana wa Israeli wapate kumtii. Listen, Musa alikuwa anaheshimika, lakini kabla alikuwa anaheshimika, na Mungu anataka amalize kazi na Musa. Anataka hiyo heshima iende kwa nani? Iende kwa nani? Maana yake Mungu anaelewa lazima Musa asafirishe upako alionao, the voice of authority, lazima amwekee nani? Amwekee Yoshua. Maana yake Mungu anasema huyu tu akisimama niseme hii ni season ya Yoshua. Kama heshima ambayo Israeli wanakuheshimu wewe haitakuwa ndani ya Yoshua, Yoshua hataweza kuongoza Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you need Moses in your life. Mwambie unahitaji Musa kwenye maisha yako. Unahitaji Musa kwenye maisha yako. Unahitaji Musa kwenye maisha yako. My Bible is very clear. Inasema Mungu akamwambia Musa, mchukue Yoshua mwana wa Nuni. Ukishamchukua Yoshua mwana wa Nuni, lazima uachilie upako kwa nani? Kwa Yoshua. Hautaachilia upako kwa kutamka tu. Nataka uachilie upako kwa kuweka mkono. Ukishaweka mkono, ile heshima ambayo ipo ndani yako itaenda kwake. I'm here today, nitaenda kuweka mkono juu ya kila mwenye uhitaji. Nitaenda kuweka mkono juu ya mwenye kila uhitaji mbele za Bwana. And whatever you need, you shall receive. Whatever you need, you shall receive in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Natoaga mfano wangu. Nawaambiaga many years ago, many years ago, nikiwa kembamba kabisa, nikaenda kwenye conference Kwa namna ya kibinadamu nisingeweza kumfikia, nisingeweza kumfikia Pastor Lai from Mombasa, lakini nilisema Bwana, umenisemesha usiku kucha ya kwamba lazima anipe kitu, lazima anipe kitu, lazima anipe kitu. Nikamwambia Mungu, sina CV ya kukutana naye, lakini God make a way for me. God, mkame Mungu tengeneze njia. Baada ya conference ile nikakimbia kwenye mlango, walikuwepo walinzi, walijaribu kunizuia, lakini when it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. Walivyokuwa wananivuta shati, yule Pastor Lai akawaambia, leave him, leave him, mwacheni, mwacheni. Nikapiga magoti, akaniwekea mikono juu yangu, akasema go and grow, go and grow, nenda kakue. Akanipa na fedha, pastor akanipa na fedha, akaniambia lotaramasata rikotarabasataya. Let me tell you something. Baada ya miaka kadhaa, I start to see the word. Nikaanza kuona nguvu ya ule mkono. Oh my Jesus, my Jesus. When a person is a man of God, ni mtu mwingine. Mungu akimtenga mtu akasema huyu ni chombo changu, maana yake rabosataya. Jesus. We can drink the same coffee. We can drink the same Coca-Cola with the same bottle. Lakini akishika mtu ambaye the man of God na mwingama, oh my Jesus. My Jesus. Ikiwa kuna shida ambayo adui anaitengeneza ni kufanya watu wasipokee vitu kwa watumishi wa Mungu. This is the big mess adui anaitengeneza. But today I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. I don't care hawataki upokee, lakini leo utaenda kuwekewa mkono. I don't care hawataki upokee, but today you are going somewhere in the mighty name of. You know, miracle is like a pregnancy. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Miracle ni sawa na pregnancy, ni sawa na mimba, ni sawa na mimba. Si kila mama anayejua leo nimeconceive, lakini after a while tunashangaa anatema mate. After a while, unashangaa tu anakuambia hii perfume kali sana siitaki. Unaweza ukambishia kama haujui ya kwamba kuna kitu kimeshapatikanika tayari. Let me tell you something. Kuna watu leo wanaenda kuwekewa mkono, wengine rama sataya, alafu utaondoka hapa watu watakuona kama jana, watakuona kama juzi, hawatashindwa kuelewa huyu mtu kitu chake kimetendekaje, kimefanyikaje. Kumbe there is a day ulijijua ya kwamba you need to tap from something. Lazima upokee kitu, lazima upokee kitu. Yoshua anatoka nyumbani kwao, watu wote wamezoea kumwona ni Joshua, kumbe ndio siku ambayo Joshua anaenda kubadilishiwa jina. I change your name today. Nabadilisha jina lako leo, nabadilisha jina lako leo in the mighty name of. I love this verse. Napenda huu mstari. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Naye atasimama mbele ya 21. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuuliza kwa hukumu ya ile ulimu mbele za Bwana. Kwa neno lake watatoka, kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli kwa pamoja. Listen, yani ule mkono ambao aliuachia, akamwambia listen to me very careful. Huu mkono ambao unauweka juu yako, kuna mahali ambako lazima wasikie neno lako. Kuna mahali ambako lazima wasikie neno lako. Kuna mahali they have to hear you.
My Jesus. Kabla ya hapo hakuna aliyekuwa anaweza kumsikiliza Joshua, sababu Joshua alikuwa ni mtu wa kawaida. Kuna watu hakuna anayekusikiliza kazini, hakuna anayekusikiliza mahali popote. But after today, after today, after today, kuna watu hawakusikilizi mahali popote, lakini kwa mkono wa Musa ulipowekwa juu ya Joshua, Joshua akaambiwa, kuanzia leo kwa neno lako watu wataingia, kwa neno lako watu watatoka. After today touch, after today touch, after today touch, after today touch, unaondoka with the voice of authority, unaondoka with the voice of authority. After today touch, you have to come out with the voice of authority. After today touch, after today touch, you have to come out with the voice of authority in the mighty name of Jesus. The voice. The voice. After today touch. After today touch. When I say the voice, namaanisha authority. When I say the voice, namaanisha authority. Duniani hapa bila kuwa na sauti hakuna atakayekusikiliza. Duniani hapa bila kuwa na sauti hakuna atakayekusikiliza. Duniani hapa bila kuwa na sauti watu watakuonea. Duniani hapa bila kuwa na sauti hakuna fursa itakayokuja kwako. But after today, after today, after today, after today, you have to receive the authority. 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 Joshua was nobody. Ni kawaida ya Mungu kuchukua vinyonge anavi uplift. Ni kawaida ya Mungu. Ungeniuliza miaka iliyopita ningekwambia na kigugumizi, nitawezaje kuhubiri, nitawezaje kuombea watu? Lakini Mungu akasema no, you need the voice of authority. Mungu akaniambia no, you need the voice of authority. Hawatasikia tena, hawatasikia tena kigugumizi. They will hear my word. Watapokea neno. Na mimi nasema neema ya Mungu yatosha, upako wa Mungu watosha katikati ya madhaifu yaliyopo. Disemba hii tembea na upako, tembea na upako, tembea na upako, tembea na upako in the mighty name of Joshua was there. Sio kwamba Joshua hakuwepo, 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 sio kwamba Joshua alikuwepo. Joshua alikuwepo lakini alihitajika Musa. Joshua alikuwepo lakini alihitajika Musa. Kwamba once Musa akija, tonight is a night of touch. Leo ni usiku wako wa mguso. Leo ni usiku wako wa mguso, I'm telling you. Leo ni usiku wako wa mguso. Leo ni usiku wako wa mguso. Leo ni usiku wako wa mguso. Joshua was there every day. Joshua alikuwa pale kila siku, lakini maisha yake yalikuwa ya kawaida. Lakini siku Mungu alipomwambia Musa, nenda kamchukue Yoshua mwana wa Nuni, nisikilize, upako ukishuka kwa mtu unaenda paka kwenye familia yake, paka kwenye nyumba yao. Ndio maana maandiko anasema Yoshua mwana wa Nuni. Nasema the anointing of today, the anointing of today is not only for you, also for your family, also for your family.
The anointing of today is not only for you, also for your family. The anointing of today is not only for you, also for your family. After today touch, hakuna family spirit itakazokuzuia. After today touch, hakuna family spirit itakazokuzuia. Itakapokuzuia. Let me tell you something. Ukiwa kwenye any crisis, ukiwa kwenye matatizo yoyote, you just need a miracle. Unahitaji muujiza. I see the miracle. Ninaona muujiza wako under the influence of God. One day nilikuwa pharmacy. Natafuta mtoto wangu amezaliwa, natafuta zile Pampers. Nilipofika pharmacy, kuna mtu mmoja akaja kununua dawa. Alafu Mungu akaniambia mshike tu msalimie. Nikamshika just like this. Nikamwambia habari yako. Nilipomshika tu akatoka jasho. Alafu akaniambia mbona tena shingo yangu wala kichwa hakiniumi. Mimi nikajua in the name of the Spirit nime transfer the grapata, the anointing of healing, the anointing of healing, the anointing of healing, the anointing of healing. Let me tell you something. Lazima ujue kujiposition. Know how to sit, know how to position yourself. Kuna vitu vingine you don't need to fast. Kuna vitu hauhitaji kufunga. Kuna vya kufunga. Vingine unahitaji tu ujue ni nani anayesimama mahali palipobomoka kwa ajili yangu. Jesus. My Bible is very clear. Inaniambia juu ya mtu alikuwa amekaa kwenye lango la hekalu miaka na miaka akiwa hajiwezi kabisa. Alikuwa amekaa kwenye lango la hekalu. Waliokuwa wanakuja kumpa hela hawakuwa na upako wa uponyaji juu yake. Walikuwa na upako wa hela, lakini hawakuwa na upako wa uponyaji. Hata kama walikuwa na upako wa hela, lakini hawakuwa na upako wa multiplication. Sababu toka ameanza kupewa hela amekaa pale hajawahi kuondoka. Lakini wakapita watumishi wa Mungu wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu. Wakamshika wakamwambia kwa jina la Yesu inuka. Alafu wakamshika mkono. Walipomshika mkono wakamuinua. Maana yake watumishi wa Mungu wali transfer the anointing of healing. I transfer what I have, I transfer what I have, I transfer, nasafirisha what I have, receive it. Mungu ananiambia today umeingia kama common person, just a common person, just a normal person. Lazima uondoke hapo ukiwa ni common. Lazima uondoke hapo ukiwa mtu wa tofauti. Once the anointing touch you, once the anointing touch you, once the power of God touch you, my son, your life change, your life change, your life change. Upako sio issue ya umri. Upako sio issue ya umri. It's the issue of connection. Upako sio issue ya umri, ni issue ya connection. Upako sio issue ya umri somebody. It's about the connection. It's about the connection. It's about the connection with the Holy Spirit. Na huwezi ukapokea upako wa mtu kama hauna unyenyekevu ndani yako. Hauwezi ukapokea upako wa mtu ambao Mungu ameuweka kwake. Hiyo ni principle ya Mungu. You have to be humble. You have to be humble. You have to be humble. Ili upokee kutoka kwa mtu mwingine, lazima uwe humble. Usipokuwa humble, huo upako utakuwa. Listen, my fellow Tanzanian. Tuna vessels nyingi za Mungu in this country. Tuna vyombo vingi vya Mungu in this country. The problem of us, we don't know how to receive. The problem of us, tunachukulia vitu kwa mazoea. The problem of us, tunachukulia vitu kimazoea. I'm here to challenge you today. I'm here kukupa changamoto leo ya kwamba you have to go back with your miracle. Lazima urudi nyumbani kwako na muujiza wako, but you have to know how to receive.
Nimejifunza ministry katika kipindi ambacho waliotangulia hawakuwaga tayari kufundisha wanaofuata, na hakuna kipindi kigumu kama hicho. So I was to make myself humble. I was rabasatara masaha. Listen, kuna mahali is only humbleness kinachosababisha Mungu akuongeze hatua nyingine. Kuna mahali sio wingi wa maneno ya kuomba, kuna mahali sio wingi wa sadaka. Only humbleness. I'm going to touch you. I'm going to touch you. I'm going to touch you. Napoenda kukugusa, adha wengine wataondoka na miracle zao. Sababu kama yule mtu alikaa pale mlangoni years and years, alikaa pale mlangoni. Listen, Mungu hutumia natural way kwa ajili ya kufanya conduction. Mungu hutumia njia za asili za kiungo ili asafirishe the anointing from one person to another person. Ukiniuliza symptoms za anointing ni nini, nakwambia ni undefined symptoms, ni undefined symptoms, ni undefined symptoms, ni maisha taramasata. Nawaambiaga hapa, the time in my life nilikuwa hama bela natembea na huyo mtumishi. I was even, nilikuwa nafua paka boxer zake, nafua paka vesti zake. Kwa nini nilikuwa nafua? I was tapping to the anointing. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha about humbleness. Kuna watu hawatavuka 2023 mpaka wawe na mioyo ya humbleness. Kuna watu hawatavuka mpaka wawe na moyo wa humbleness. Ninakuombea toba mbele za Bwana. Mungu arehemu moyo wako, ubebe unyenyekevu ili upokee unachotakiwa kupokea. Upako usiotambua hauwezi kukuvusha. Listen to me very careful. Upako usiotambua hauwezi kukuvusha. That's why kuna wakina mama hapa, mume wako anakwambiaga tu niombee, unakuja naambia pastor, pray for my husband, mwombee mume wangu, kwa sababu wewe unasema pastor, mwombee mume wangu, kwa sababu unatambua huo upako, ndio maana unamgusa huko alipo. Nataka watu watakaotambua majira, watu wakatambue majira yao. Ukitambua majira, you receive your miracle. Ukitambua majira, you receive your miracle. Today in the morning I was crying kwenye chumba changu cha maombi, alafu mtoto wangu akawa anakuja kugonga kwenye kile chumba. Nilikuwa kwenye deeper, nilikuwa kwenye another spiritual realm. Nilipotoka up mchana, akaniambia, baba, ulikuwa unalia nini? Ulikuwa unatuombea wote. Nikamwambia receive, receive, receive. Sikiliza, akaniambia baba, maana yake anatambua baba alikuwa anaongea na Mungu. Kwa hiyo akatambua baba anatuombea wote. For me, kwa mtoto wa miaka 4, mwenye miaka 4 kasoro, just to understand that, najua Mungu amempa cha kwake. You have to understand. Unapoenda kwenye nyumba ya Mungu, go with understand. In Sunday here, we have a lot of people. In Sunday here, we have a lot of people. But why you today? Kwa nini ni wewe tumekuja hapa? It's because God wants you to receive something. One of my uncle Akapata position, akanambia, alipopiga simu akanambia, mjomba, hapa hauji kama mjomba. Kumbe mjomba unajua kuombea watu namna hii. Akanambia my secretary ameniambia ulimwombea mume wake na akapona. Ameniambia nisikae kwenye hiki kiti bila maombi yako. Nikamwambia mjomba, upako usiouheshimu haukuvushi. Kwa hiyo siwezi kuja leo wala kesho, nitakuja after 4 days. Akaniambia na mimi sitatumia hiyo ofisi. Nilipoenda, listen to me, nikaona mjomba wangu anapiga magoti, anapiga magoti, ananiambia niweke wakfu kwenye ofisi hii. And then na mimi nikaanza kumwombea. For me, alipopiga magoti, it was a sign of humbleness. I'm telling you, until today yuko kwenye ile position. Upako na uheshimu kukiweka mahali, maana yake yule aliyetamka neno, Mungu atamtesa kuendelea kuliombea hilo neno mpaka itakapozidi kuimarika. If we man of God tunakaa 5 hours kwenye uwepo wa Mungu just to pray, not for us, for you. It means if you don't understand the anointing, usipoelewa huo upako hauwezi ukaupokea. You have to change your behavior. Kubali kubadilisha mtazamo wako na tabia yako kwenye nyumba ya Bwana. Kubali kuona watumishi wa Mungu ni watu ambao Mungu amewaamini akawapa alichowapa. Angeweza kuwa arama sanara mazandaya ori mashandara mazandara manda. Ndio maana njia zetu si za kwenu, mahangaiko yetu si ya kwenu, magumu tunayopitia sisi sio unaopitia wewe. Kwa nini? Mungu akikuset apart, Mungu akikutenga, akikufanya kuwa chombo chake, maana yake every day atakupa mitihani ili azidi kukuimarisha, ili uvushe wengine. Wangapi wako tayari to receive the touch? Are you sure? Are you ready? Are you sure? Are you ready to receive the touch? To receive the touch. My question is very simple. Swali langu ni rahisi sana. What is your need? Hitaji lako ni nini? That is my question. I want to pray for you. Nitapita kama, listen, upako uhamishwa kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kama vile umeme. So ile shoti ya umeme kwenye umeme. So ile shoti ya umeme kwenye umeme. So ile shoti ya umeme kwenye umeme. Ndivyo namna ambavyo upako uhamishwa kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Kwa nitapita, I'll touch you. Stand up wherever you are. Jesus. Jesus. Tunapoanzaga mwaka, kila mtumishi Mungu humpa package kwa ajili ya huo mwaka. Mungu anafanya things. So sometimes si mtumishi wa Mungu anayechelewesha majibu yako. Sometimes ni wewe. Listen to me. Elisha anapita kwenye ile nyumba ya yule mtumishi every day. Elisha anapita kwenye nyumba ya yule mtumishi every day. Wao wanampa tu chakula. Wanampa tu chakula. Kumbe yule mama amekaa with the problem for so long. Receive the contract. Receive the contract.
Kumbe yule mama amekaa na changamoto ya uzao kwa muda mrefu. Siku aliyosema wacha tuheshimu upako, tuupe mahali pa kukaa huu upako, ndio siku ambayo mtumishi wa Mungu akasema kwenye hii nyumba kuna shida gani? Akaambiwa kuna shida ya mtoto. Ndipo akatamka neno tu, akawekea mikono akasema mwakani muda kama huu, you have to receive a baby, utakuwa na mtoto. Oh, I'm here today to give you the touch. I'm here today to give you a touch. Friday is a Friday of the touch. Watendakazi wangu muwe na very sharp speed like the way I have. Nayo. Once I touch you, Mungu anakutana na shida yako. Once I touch you. Alipano Yesu. Pangeni nyinyi kote, sogezeni viti mbele. Wasogezeni mweke viti proper. Once I touch you, there's something happening. Once I touch you, once I touch you, receive money, receive financial channels, receive money, receive money. Once I touch you today, once I touch you, once I touch you, once I touch you, Mungu anatenda. Once I touch you, once I touch you, Sadini. Once I touch you. Wengine hautasubiria nikuwekee tu mkono. Before I arrive, kabla sijafika, the power itakuwa tayari ishakugusa. I speak power, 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 power. Nikishakuwekea mkono, endelea kuomba. Reveal Lord. Touch, touch. Once I touch you, kuna kitu Mungu anafanya according to your need. According to your need. Touch, touch. What's your need? Touch. What's your need? What's your need today? Touch, touch. Yes. New position, new contract, according to the needs. Once I touch you, I give you what I have. Once I touch you, I give you what I have. I give you what I have for today. Kuna kitu Mungu anakupa according to your need. According to your need, I receive healing, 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 healing. Receive healing, healing. Come out, come out, come out. Yes, unaachiwa, unaachiwa sasa. Yes, unaachiwa sasa. Mfumo mzima unaachiwa sasa. Yes, free, free, healing. Once I touch you, kuna kitu Mungu anafanya. It is touch. Ni usiku wa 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 touch.
It is your time, it is your time. When it is your time, it is your time. I shall give you new contracts, business channels. They're opening, they're opening, they're opening. Receive a baby girl. I see white people. He keeps on more than once now. Receive it. Receive it. Receive it. Receive your own right. I bless you, I bless you, I bless you. I speak power. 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 I speak power, my daughter. I speak power. Go and restart again. Go. I speak power, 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 power. I give you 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 power. Namjaza na nguvu huyu aliyeko tumboni. Namjaza na nguvu. Namjaza na nguvu. Hawatamtoa. I speak power. Power. I speak power. No matter nimekugusa once, but I know this power. Maisha yangu, without power of the Lord, I'm not. Without power of God, I cannot survive. Without power of God, I cannot do anything.